Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Sam Digital Designer, na hivi leo nimekuandalia makala fupi ambayo itakufungua ufahamu na kutambua mambo mbalimbali ambayo hukuwa unayafahamu. Leo hii nimeamua nikupitishe kwa ndege aina ya tai. Je, unamfahamu ndege tai? Ni kusitu bonyeza kitufe cha neno subscribe kusudi uweze kupata notification zetu pale tunapoziachia kwa wepesi zaidi. Twende moja kwa moja tukaangalie sifa za ndege aina ya tai. Na makala hii imeandaliwa na Samuel Israeli. Twende pamoja. Na hizi ndizo sifa za ndege aina ya tai. Tai ni ndege mwindaji kama walivyo wanyama wengine, mfano simba, chui na wanyama wengineo. Mashambulizi yake ni ya kushtukiza sana. Akiwa angani hufyatuka kama mwewe aibapo vifaranga, lakini kama atakuwa anawinda kiumbe ambacho kukabiliana nacho si jambo jepesi, utamwona akitizama kwa maringo juu, hasa pale anapokuwa juu ya mti, akifuatilia hatua kwa hatua kiumbe huyo mpaka pale atakapompata au atakapofanikiwa. Pamoja na kwamba macho yake ni madogo, lakini huweza kuona mbali sana. Kama upo nje ukitazama juu, macho yako yanapoishia kuona, yeye huona mara nne zaidi. Tai hawezi kuwinda mwanadamu, lakini akitambua binadamu ni mgonjwa au ni mdhaifu au ni goigoi, tai hatahangaika na wewe tu. Huweza kubeba vitu vizito na hufanya hivyo kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kuhofia usalama wake anapokuwa katika windo katika jamii ya wanyama hao. Sababu ya pili, hubeba kisha huachia juu kwa lengo kubwa ya kwamba anapoachia mzigo huo pasuka na baadaye huweza kula kwa urahisi. Ubabe wake humfanya kujenga ngome imara, yaani kiota ambacho hujenga ni kikubwa na kuzungushia miiba ili kuzuia nyoka wasiweze kufanya wanawe au mayai yao kama chakula. Biblia inasema kupitia Mithali ya kwamba mwendo wa tai ni wa kustaajabisha na kushangaza, na kama hilo litakutatiza kufahamu na kujuza kwamba wapo juu, tai huweza kuganda kwa muda kidogo na huweza kuendelea na safari pasipo kupiga mbawa zake akiwa katika mwendo mdogo. Tai ni waaminifu katika mapenzi na huishi kwa kusaidiana na kuaminiana sana. Aina ya tai ya baa huwezi kukuta dume akitafuta jike mwingine au jike akihangaika na dume mwingine. Anapotoka mapenzi yake hubakisha kwa mwenza wake, na mwenza wake asipomwona mwenzie kwa siku mbili hupata hisia ya kwamba huenda mwenzie kauawa. Hapo huondoka na kumtafuta mwenzie upya. Tai hurudia viota vyao kila baada ya muda fulani wanapotaka kutaga mayai, hufanya ukarabati kidogo tu. Wakiwa katika kundi wakakuweka kati mwanadamu, dakika 20 ni nyingi, minywefu yote watakula na kwisha watakumaliza. Ndugu mpenzi mtazamaji, hizi ni sifa za ndege aina ya tai.
Basi ni kusihi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Samuel Israeli. Asante.